Majina naitwa Mudu Salum Mbegu, ni mwenyekiti wa BMU, Beach Management Unit, ni pamoja na mwenyekiti lakini ni mvuvi. Jana kwa siku ya jana juzi tulipata taarifa ya kuwepo kwa hicho kimbunga. Baadhi ya watu walichukua tahadhari, lakini unajua tabia ya wavuvi, wavuvi wana tabia ya ubishi na sababu huwezi ukamkataza mtu kwamba usitoke na nini, labda wakati mwingine panapotokea vitu kama hivi labda serikali ije kusimamia moja kwa moja kutokana na nini. Ukimkataza mtu asitoke, ina maana panakuwa na shida, kwa sababu hata hapa kwetu baadhi ya vyombo jana vya mtu mmoja mmoja vilishindwa kurudi, vikapata msaada kutoka kwa baadhi ya boti ambazo hizi fiber ndizo walizopata msaada. Fiber moja ilikopo ni ya Msasani, nyingine moja ilikopo ni hapa hapa Kawe, ndio ambayo iliwapa msaada. Vyombo vya hapa hapa Kawe vingine vikawa vimerudi, vyombo vya mtu mmoja mmoja, lakini vingine vikawa havikurudi. Hivi katika mida hii ya saa 1 asubuhi tumepata taarifa kwamba tangu jana kufikia kwenye muda wa saa 1 asubuhi tukapata taarifa kwamba kuna chombo kimoja nacho hakikurudi. Ikabidi tukatoka sasa kwenda kufuatilia kile chombo. Kwenye mida ya saa 5 nikapigiwa simu wakati nipo baharini na kitaendelea kukitafuta hicho chombo. Alinipigia, alinipa taarifa afisa uvuvi wa Kunduchi anaitwa Sijali Juma. Akaniambia kwamba hao watu wameokotwa lakini wapo salama, wapo Kunduchi. Hapo ndipo na mimi muda huu nimepata kurudi, lakini tatizo kubwa ni hilo, wavuvi kuwaelekeza hivi hivi pasipokuwa na usimamizi maalum ni shida, kwa sababu tunajaribu kuwaelekeza, jamani, tahadhari zimetolewa na serikali, lakini wavuvi tahadhari zao wakati mwingine ni ndogo, kutokana na mtu hata kama ana chombo chake ni duni, lakini yeye kusema kwamba achukue tahadhari inakuwa ni shida, kwa sababu kuna wengine nao vile vile wamerudishwa hapa kwa jana hiyo saa 7 usiku. Na baadhi ya wavuvi wa nyavu hapa wamerudishwa saa 7 usiku. Walitega sehemu moja inaitwa Fungu ya Sini upande wa kaskazini, kama unaelekea Unguja inaitwa Fungu ya Sini. Wamerudishwa saa 7 usiku. Kwa vyombo vilivyokwama hapa vinaweza vikafika karibuni, kwa sababu ni hivi vyombo vya ngalawa ni karibuni vyombo 5 vilivyokwama, lakini vyote vimeokolewa mpaka kufikia na kimoja tulichokipata leo asubuhi. Lakini kwa vyombo vya aina ya mitumbwi hii mpaka walookolewa kwa sasa, kwa hiyo muda mpaka saa 7 usiku ni karibuni vyombo 8. Hawa ni wavuvi wa nyavu, karibuni vyombo 8.
Idadi ya watu labda kwa makadirio.
Idadi ya watu kwa makadirio, kwa sababu kuna vyombo vingine hivi vinakwenda na mtu mmoja mmoja, ni chombo kimoja tu kati ya vyombo hivyo ambavyo vinachokwenda na watu wawili. Sasa unaweza ukakuta kama ni watu 9 tu, sababu huyo mmoja ambaye alikopo anawaondoa wenzake ni yeye ambaye alikopo ana chombo ambacho chenye mashine, ndio ambaye alikopo anawaokoa wenzake anawarudisha kuwarudisha katika mchanga pale wavuvi. Watu tunawazidi kuwaelekeza. Watu tunazidi kuwaelekeza pamoja na maandalizi yao, lakini tunawaelekeza kwamba tahadhari zichukuliwe zaidi. Sasa kinachofanyika kwamba hawa hawatoenda tena kutega kule mbali walipokopo wanaenda kutega. Ina maana hata kama kutega watatega tu muhumu, wakiona hali mbaya watasubiri muda mpaka kitakapopungua watakwenda. Lakini sio kusema labda wanaweza wakatoka kwenda kutega tena mbali, sababu ushaziona athari zake.
Mimi naitwa Hamisi Abdalla Mtiga na ni mvuvi wa Kawe Beach hapa, na mimi ni mvuvi kabisa. Jana kwa kimbunga kilichotokea na changamoto zake tumeziona kama sisi wavuvi. Jana tulikwenda lakini hatukuwa na tahadhari, ila Mungu alijali, kuna baadhi walirudi, kuna baadhi wameshindwa kurudi. Kama sisi tulirudi, mimi mwenyewe chombo changu kwa sababu kina mashine ni kikubwa, niliwasaidia wenzangu nikawarudisha. Umeona kuna baadhi ya watu leo ndo wameenda kutafutwa na wamepatikana na wao pia washarudi ufukweni, lakini hawakufikia hapa kwetu, wamefikia Kunduchi wakiwa hai. Jana alikwama, kulikuwa na vyombo kama 6 vilivyokwama na vingi viliharibika, hivyo kwa sababu vyombo vyetu vingi sio vya mashine. Kwa hiyo yale matanga alikuwa anatumia ndo akawa amechanika na kukatika ile milingoti yake. Kwa hiyo sisi wenye mashine ndo tumepambana tukawasaidia tukawatoa. Ila kuna mmoja huyo ndo alikuwa hatukumuona kabisa. Hii asubuhi tukapangana hapa na wavuvi wenzetu wenye mashine zao wamejitolea, wakachanga mafuta watu, wameenda kuwatafuta wamewapata. Kwa huko baharini watu huwezi kuwakuta pale walipofikia, sababu inategemea upepo unapelekea sehemu gani.
Wao wanapelekwa na upepo, unapokwenda ndivyo na wao wanapopelekwa huko. Uwezo wa kurudi unakopo haupo, kwa sababu upepo ndio unapeleka huko unakotaka yeye. Kwa hiyo inategemea ipite chombo kikubwa apate msaada, kama msaada hamna, wanalala baharini.
Nukta TV,